Once again, guys, how are you doing? Today we are in Naivasha and this place is called Kame. There are so many good things that we just want to discover. It's a good place for adventure. We are going to show you the Lake Naivasha and its good things. As you can see behind me, it's a lake and it's a Lake Naivasha. So guys, just come with us as we are going to discover Lake Naivasha and everything that are in it. Thank you so much, guys, for being part of this family. And if not yet, consider to subscribe to our channel as we are taking you to the good places. Welcome to Naivasha. We are going. Guys, it's a good place for adventure. You see, it's a kind of a village near the lake, and people are living this place. They are not even afraid of water. They are not even afraid of water. Few meters from where I am, just in few minutes, you are going to see the water. It's a water that has fish. It's a lake with some animals around, like hippopotamus, and so many other things, so many other animals around the lake. Inside in the lake, it's not a very big one, but we are coming to discover this place. We will have to know everything that are living in this lake, how deep is the lake, and how big is the lake. You know, this is your discovery channel. With us, you will have to discover all Africa and its good things. If you haven't yet subscribed, kindly do so, so that you can be among the first people to be viewing such a good things. Like, iko sawa, sura yako haina shida na picha.
Here we are in Naivasha.
Hello guys, we are already in Lake Naivasha. You just come with us. We are going to discover together. You know your channel, Drive and Discover Africa. So we are going to discover together with our tour guide there, and he's the one leading us. We are going to see good things from this place. We are going to see good things from this place, you see. You see there is an island there. Guys, it's so deep. It's so deep. So it's good to have protections like this in case of anything. You can swim or go deep in water. You see there are some birds here.
See, people are living around here. As you can see, there are some houses because this is just the shallow of the water. But together we will know how long is the lake. Hii ilikuwa ni nini?
Hii ilikuwa daraja, ni pump ya maji akiwa kama imetengeneza daraja ya kuikujia huko.
Ah. Aha.
Sasa hii maji kujaa ikafunika hii daraja yao, lakini pump ya maji ya staff za KenGen
Ah. Okay, bado oh, sahi ifanyi.
inafanya tu, tunaona hizo mipira hivi, lakini kwa na njia, sasa njia ili
Oh, yeah. Oh, okay.
sasa mpaka ona mpaka some riding ona mpaka Siambo.
Mika. Inaenda tu hivyo ama? Hiyo mashine ikizimika.
Hii kama kuharibika
Hapo kwenye tu hivyo alafu inazima. Oh, haiwezi isha mafuta.
haiwezi, umejipanga haiwezi pika tunaikaruka na kupikia lakini kwa lakini kuisha mafuta hii haiwezi.
Oh. Hajui kuswim.
Mimi najua wapi. Shika hata hii maji ingine ni green. Hii maji hata watu wana swimingi kweli? Si inakaa chafu.
Lakini kule kwa mchanga tumetoka huku nyuma.
Oh.
Wanaonekana kweli?
Wacha tusonge, utamuona.
Na colobus.
Unaona? Ya hapa. Hapa juu.
Oh, okay.
Kamera yako ya kuwili.
Na hawa wako na mkia yao ni white.
White na black.
Eh. Okay. Eh.
Lakini mtu ako na ndevu.
Hiyo kamera yako ya kuwili.
Ako na ndevu?
Ako na ndevu.
Mm.
Unajua huwa hapa zingine hivi. Huwa anajisikia sana.
Ndio hata
Hai, anajisikia
Ndio hata ni mara ya kwanza nawaona.
Zingine hivi.
Oh. Guys, this is Lake Naivasha. There is a monkey here that I've never seen before. A black and white monkey with a very long tail, a white one. I've never seen those kind of monkey before. You see that side? It's an island.
Na hapo wanakulanga.
Can you see, guys? Those are some monkeys, but are very different from the normal monkey that we know.
Imetulia.
You see, they are so relaxing.
Alikuwa zinani? Monkey, monkey. Ilikuwa inapita karibu yake anasikia raha.
Yeah. Azikangi.
You see, this place, Pizza Cocktails, with a very good view of the lake.
Nasikianga waibu.
Pia na fish eagle pia ndo wale juu ya miti. White eagle.
Ah, oh, ndo hao hapo.
Hiyo ya simu
Tumekuwa na samaki tungewarushia, lakini siona hata wavuvi hapa tulikuwa samaki tukawarushia. Wakuja kuwapiga vizuri.
Oh, wakiona samaki huwa wanatoka huko haraka. You see some ducks?
Lakini wavuvi wako hii pembeni leo. Kona hawa.
Those are some ducks. You see there's some eagles there on top of the tree.
Inavuta.
See some eagles. Eh? They're just waiting for fish. It's a good place.
Yenye imekufa hii haikuli.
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 Na hawaogopi watu, hawaruki.
Ukisonga sana ndio zinakimbia, lakini hapa tu haina shida kwa maana zimezoea. Zimezoea.
Yaani hao wanakula tu fresh, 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 fresh.
na pia kuna village zenye wana village tu hivyo.
Kinalia.
Wako tu hapo. Hawasongi.
So what do they eat?
Ni kuzama na kuamka.
Na wanakula samaki pia.
Hawakuli samaki ni nyama, hakuli nyama yote. Ni nyasi tu.
Oh.
Ni nyasi tu, hakuli nyama yote.
Huwa wanakula nyasi alafu wanarudi kwa maji.
Wanarudi kwa maji. Sasa maji ni kama nyumba yao.
Oh.
Kutoka kwa maji ni msimu tena.
Oh.
Wanakulanga tu hizo hapo.
Wanatoka wanapanda mpaka huko juu. Panda mpaka huko juu kutafuta nyasi. Pia anachagua tu, anasema aliacha nikule nyasi kama hii kesho, akatai anatafuta nyingine sasa.
Oh.
Pia anabadilisha diet. Sema hii majani nimezoea, acha nipande nitafute huko juu nyingine.
Nyingine.
Huyo akutana na wewe kwa njia sana kumaliza.
Mkikutana pia, unajua pia atashtuka vile umeshtuka. Sasa atakuwa anakimbia pia unakimbia.
Na wanakuwaga wakubwa sana.
Ni kubwa.
Sasa ni vile hawawezi toka kwa maji sahi.
Ni kubwa. Lakini juu ana hatari.
Eh.
Hatari kwa maji kutoka, lakini huko juu naye pia huwa anakimbia.
Eh.
Kwa maana huko juu si kwake.
Mhm.
Kwake ni hapa kwa maji.
Mm.
Juu si kwake. Lakini hapa mnasumbuana.
Kwa maji anaweza kukufanya vibaya.
Hapa mnasumbuana.
Hiyo uzito yote kwa maji.
Na wanakuwa tuna massage side yenye wako. Wako tuna side yenye wako kama hapo.
Huwa unajua ni familia. Sasa hii ni familia.
Oh.
Hiyo ni familia.
Oh.
Pia pale pale kwa familia. Kuna nyingine kwa familia pale nyuma. Hazikuziendea.
Ya kuzoea tate kweli 2024.
Yeah.
Zebra pia ndio wale wako huko juu.
Wako mbali sana hata hatuwezi kuwaona.
Wacha nirudi nyuma waone. Yao hapa. Na mpaka ngiri hapo.
Ngiri yako hapo pia?
Wako chini ya nini hao.
Eh.
Na wao wanakulanga tu majani. Tunaona ndio wanajaribu kufence hiyo boma.
Hii ni fence.
Haile.
Sasa huyu hapa ni kwa baba yake. Kwa yule baba ya yule. Hapa ndio kwake.
Na bado wanaishi hapo.
Lakini wafanyikazi wenyewe si sana.
Kwambia alafu hiyo kwa maji hapa watu nako ni kanisa.
Sinayo ni bato yake.
Hiyo nayo ni nani yake?
Hii ni boat lakini ya familia ni hapa, lakini ya beba familia. Lakini kama ni raft nadhani ingekuwa na mtu mbili.
Mm.
Lakini huwa anabeba familia. Wanakaa hapo wengi kama 10.
Eh.
Wanakuja na viti.
Oh.
Wanaanza kutembea kwa hii bahari polepole, wakikunywa, wakikula.
Eh.
Wanachukua siku nzima wakitembea tu polepole, hawana haraka.
Okay.
Mapacha. Hawata.
Amedunga hapa nafikiria anajua kila kitu, kila maji. Huyo wapi? First time maji. Ni Naivasha. Yo.
Ni mvua tu ambayo inafanya inajaa tena haijai sana.
Haiwezi enda huko.
Na ikijaa sasa ikijaa itajaa leo kesho iende. Inajaa na inakaa inakaa itakuwa inatoka pole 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 ikiisha. Unajua Mombasa huwa asubuhi hakuna
Hakuna maji eh.
jioni inaanza kukuja kuanzia saa 6 saa 7 inaanza kukuja.
Inarudi. Eh.
Kufika saa 10 imejaa.
Ikifika 6 tena inaenda.
Lakini hiyo ni mbaya.
Asubuhi utapata hakuna.
Mtu mwenye anacheza afike hapo aende afikirie ni kiwanja.
Inakujanga
Hata unaweza kuingia ukafikiri ni kiwanja utajenga lakini hakuna.
Eh.
Alafu ikukute kama uko
Fika jioni uje
inaenda
hapa.
umenunua bahari.
inaenda huko.
Umenunua bahari.
Umenunua bahari.
Na hii place ni ya nini?
Ndio nifika asubuhi kama haijarudi nione.
Na hii place ni ya nini?
Hapa ni pump.
Oh.
Pump ya maji. Inapeleka maji huko Olkaria Jodamo huko juu kwa Kengen.
Okay.
Pump.
Naivasha, Naivasha. Enjoy life.
Sasa hii maji inaishia hapo ama inazunguka hivi? Maji inaishia hapo ama inazunguka hivi?
Kwa ile Naivasha, Lake Naivasha inaishia hapa.
Eh. Aha.
Lakini imeshikana na Oloideni.
Oh.
Kuna bahari nyingine huko. Sasa kuna mahali zimeshikana, kuna kanjia hapo.
Hapo mbele.
Hapo chini hapo.
Okay.
Kuna kanjia hapo ambayo inakuvukisha huko kwa hiyo bahari nyingine.
Alafu inazunguka the other side hadi mahali tumetokezea ama hakuna njia hivyo?
Huko hakuna, ni bahari pia inaishia tu hapa.
Oh, hiyo sasa ni bahari nyingine naenda side nyingine.
Si kubwa sana kama hii.
Okay.
Oh.
Na ina imezunguka pana hata huko unaona hii mlima.
Eh.
Huko nyuma yake ni bahari pia.
Oh.
Hii mlima huko pia ni bahari.
Sio iko katikati.
Sasa imezungukwa na hii bahari, bahari ya huko na hii bahari ya huko.
Okay. Na hiyo church mshawahi pata habari yoyote kuihusu, pengine mtu kuingia ama wanashiriki siku fulani?
Sijawahi kusikia kama mimi.
Eh.
Lakini wanasikia ni Freemason, wengine wanasema ni kanisa tu ya kawaida, wengine wanasema ni hoteli.
Kanisa gani katikati ya maji?
Lakini hujawahi fika hapo. Kuna watu wanaishi hiyo ngambo. Hiyo side kuna watu wanaishi.
Hakuna. Ni hiyo kanyumba tu na kuna mzungu hapa mbele.
Eh.
Sawa, ni pale ambao ni private.
Hiyo mzungu ndio shefu wao.
Hata kwa mzungu pia ni private.
Eh.
Hapa.
Na wao haruhusiwi watu kuja huko ovyo ovyo.
Kuna ingine hippopotamus karibu hapa. Oh, ndio hiyo huko.
Inalia ni kama inaninia hapa.
Unajua haiwezi toa sauti ikiwa kwa maji ndani mpaka iinue kichwa.
Hapo ni shadow.
Na hawana hata woga.
Unaona, hebu jaribu usimame uone, utaona hiyo bahari ya huko nyingine.
Okay.
Inaitwa Loiden.
Eh.
Haya. Yaani sasa sio?
We are just enjoying, guys. We are just enjoying with our tour guide, with our captain. So we are in water now. We are in water now. We are enjoying the view of the Lake Naivasha. So we have reached the end of the lake. Now we are going back to the beginning, not the beginning, but where we started. You see other people there. They are also floating on water like us.
Just like yes, we are also enjoying
Huwezi kuweka imagine ukikaa na yeye.
the Naivasha Lake.
Ako na story.
This is the Naivasha Lake.
Eh. Sasa hizo wana
Have you ever been here before? If you are from Kenya, you haven't been here before, just let us know in the comment section below.
yate eye na
And if you wish to visit the place, we can take you. If you are from Nairobi or outside of Kenya, you wish to come, you are planning to visit Kenya and the place amazed you, you wish to come and visit one day, just let us know in the comment section below. Is your area as a lake like this, a place for adventure, for discovery like this? Just let us know in the comment section below. You see people are enjoying behind me.
Yo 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 yo.
They are enjoying behind me. Next time I will let you know when I'm going to visit such a place, if you are fan.
Say hello, Naivasha. Hello.
Naivasha, hello. Hey, Naivasha. Yaani hujanikamata video. Kweli. Unaona kama mwisho ndio umemalizia.